Naitwa Moses Mwakalinga Mwakyoma.
Unaitwa Moses Mwakalinga Mwakyoma.
Ndio.
Unaingia katika hatua ya kwanza ya Gospel Shining Star na wewe ukiwa mshiriki namba 3. Umejiandaje katika shindano hili?
Nimejiandaa vizuri na nipo sawa kabisa na nina imani.
Una imani? Unaona kabisa gari aina ya Passo linabaki ndani ya wilaya ya Kyela?
Of course, ni lazima, kivyovyote lazima ibaki.
Una confidence za kutosha ndani ya shindano hili?
Zimezidi.
Hiki nambari 3 kwa maana 103 katika mashindano haya ya Gospel Award Tanzania 2021 ndani ya Kyela kwa maana halmashauri ya wilaya ya Kyela mkoani Mbeya. Tunatoa shukrani za dhati kabisa kwa mwasisi wa mashindano haya baba yetu Pastor Mary Anton Komba kutokea jijini Dar es Salaam, lakini pia tunasema asante kwa wakazi wa Kyela ambao mmejitokeza kuja kutizama ama kushiriki na kushuhudia mashindano haya ambayo yako kwenye wilaya yenu. Wakati mwingine mshiriki nambari 103 ameshawasili ndani ya ukumbi. Chief Dennis.
Miguu itaota sugu bule bule, donda ndugu mtaugua bule, mwenzenu nalindwa usiku mchana. Zigo la uchungu nimetupa kule, hukumu sioni mbele, nimesafishwa na damu ya Bwana. Miguu itaota sugu bule bule, donda ndugu mtaugua bule, mwenzenu nalindwa usiku mchana. Zigo la uchungu nimetupa kule, hukumu sioni mbele, nimesafishwa na damu ya Bwana. Kwenye giza nimeona mwanga, ushindi mbele yangu, sina hofu. Mkeshe kwa waganga, yupo mtetezi wangu, si rahisi. Kwenye giza nimeona mwanga, ushindi mbele yangu, sina hofu. Mkeshe kwa waganga, yupo mtetezi wangu, si rahisi. Nipo nuruni, mimi siwezi ogopa giza, sioni la kuniumiza. Sipo gizani, mimi Baba yangu ananilinda, na wapa pole wanaoniwinda. Nipo nuruni.
Tunaomba tuingie.
Unastahili kuabudiwa, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana, unastahili Bwana, unastahili Bwana.
Asante, asante mshiriki ndugu yangu Moses. Tunashukuru sana kwa kushiriki. Umepungukiwa vitu vingi sana. Unaimba au serious kwanza? Samahani, mimi sitakutia moyo na nitakwambia vitu vya kukusaidia. Unaimba ni Mnyakyusa wewe? Eh? Sasa unaimba Wanyakyusa waliomo, unaimba hauimbi kwa kumaanisha, yani ningeongea Kinyakyusa, Pastor Mary angekuwa Mnyakyusa, ningeongea Kinyakyusa, sababu mimi mwenyewe ni Mnyakyusa. Wanyakyusa wanasema unaimba ukwajaja. Umenielewa vizuri? Yaani maneno yako hayana mkazo, hayana serious, yani kwa mfano wimbo huu ulioimba, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Sasa wewe unasema hakuna Mungu kama wewe. Unaona tofauti huo? Ndicho nilikuwa namaanisha. Lakini pia practice imekuwa nyingi nyingi. Hebu tunaomba uende ukapige zoezi, tuletee nyimbo ambayo utaimba, usiimbe Kinyakyusa, alafu sauti pia itoe, alafu uwe serious. Ngoja mama atamaliza. Asiondoke kwanza, atamalizia mama.
Okay.
Moses, najitahidi.
Kuacha